Mtoto aliyefahamika kwa jina la Carlos Ediga mwenye umri wa miaka 12, mkazi wa mtaa wa Compound wilaya ya Geita mkoani humo, amefariki dunia kwa kujinyonga na kamba katika paa la nyumba, huku sababu zikiwa bado hazijajulikana. Akizungumza kwa masikitiko makubwa, mama mzazi wa mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Frentina Steven, mkazi wa mtaa wa Compound, amesema asubuhi aliwaacha watoto wake wawili nyumbani na kwenda kuwatafutia riziki. Wakati akiwa katika kibarua chake alitumia ujumbe na mtoto huyo akihitaji ampigie. Wakati akifanya jitihada za mawasiliano, aliamua kurudi nyumbani, ndipo alipomkuta mwanaye tayari amekwisha aga dunia.
Mi jana niliamka asubuhi, nikamwamsha mwanangu, nikamwambia amka uende shule. Akasema mama, leo sijisikii kwenda shule. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mama, kwa kuwa sasa hivi shuleni hatusomi, wanafunzi hawajawa wengi. Nikamwambia ndio maana hamuendi shule. Akasema ndio maana, kwa hiyo ndio maana hamsomi. Akasema tunashinda tunafanyaje? Tunacheza. Nikamwambia haya, kama hujisikii kwenda shule kwa kuwa leo ni Ijumaa, kaa tu. Akawa amekaa. Tumekaa muda kidogo, baadaye nikapigiwa simu kwa kuwa mimi kazi zangu ni za ufuaji na kupiga deki hizi kwenye nyumba za watu. Mtu anakuita unamfanyia usafi. Umeona, nikaitwa na dada mmoja wa Matura akaniambiaje, mama Carlos uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Wai basi maji yametoka, njoo fanyeje? Njoo nifulie na kunidekia. Nikaenda. Nimefika huko, nimemwacha kabisa, nilikuwa nimemwacha amelala. Nilifika kwenye mida ya saa 3, ile saa 4 sasa nikawa naona simu mtoto wangu anabipu. Kabipu mara ya kwanza, kabipu mara ya pili. Nikajiuliza Carlos anataka nini? Ina maana nimesahau kumwachia nini? Sukari. Kama ni sukari sasa nitumie nini? SMS. Baadaye akaniambia akabipu tena. Nikasema kama ana shida atatuma nini? SMS. Alivyo bipu ya mwisho baadaye akatuma SMS akasema mama nipigie nina shida na wewe. Kwa kuwa mimi nilikuwa sina salio na mimi nikamtumia SMS nikamwambia sina salio, naomba unitumie nini? Kama una shida nitumie SMS nitaiona nitakujibu. Hapo hapo wala hakupiga wala hakufanya kitu chochote. Sasa nikasema nimeshamaliza kufanya kazi hapa, sina karibia kumaliza kufanya kazi, subiri nifanye haraka haraka ili nifanyeje, nirudi nyumbani. Nilipomaliza kufanya kazi zangu narudi nyumbani kwenye mida ya saa 6 ile. Nafika hapa. Kwanza nilikuja, unajua kama wasiwasi hivi mbio mbio kwenye barabara, naona kama bajaji haifanyiji, haifiki. Ninafika hapa nasikia mtoto analia ndani. Kajiuliza Carlos amelala? Mbona mtoto analia? Nilikuwa nimemwachia mdogo wake. Nikasema niangazie mtoto wangu mimi niende wapi? Kibaruani. Nafika humu ndani nasikia mdogo wake analia. Kajiuliza Carlos amelala, nikaanza kuita Carlos, Carlos. Nikaja sebuleni. Naona hapana mtu. Carlos amemwacha mtoto ameenda kucheza. Carlos, Carlos, napiga hivi pazia. Nilikuta mimi mwanangu amefanyaje? Ameninginia kwenye kamba. Nikakuta amekufa, nikaanza kupiga kelele, nikamwambia njoo mnisaidie mwanangu. Nikamwambia mwanangu amenifanyia maigizo gani, amekufa. Ameniacha, ameniacha mtoto wangu. Ameniacha, nani ameniacha mtoto wangu? Ndo nikapiga kelele nikauliza hivi watoto jamani, hapa mwanangu kuna kosa, kuna kitu amenani, kuna hivi kuna kitu amewaambia? Akasema hamna, hakuna alichowaambia chochote. Sisi tunajua Carlos yuko wapi, yumo ndani tu amelala na mtoto. Nikamwambia mwanangu njoo mnisaidie mtoto wangu. Mimi ile huruma ya mtoto wangu kumkuta ameniingilia, nikamwambia hebu nenda mbeba mtoto wangu, mimi nisubiri nikate kamba. Nikaanza kukata kamba nikamfurisha mwanangu, nikawa nawaambia mwanangu ni mzima humu ndani. Mwanangu ni mzima. Mwanangu ni mzima. Mwanangu ni alivyoniacha. Hey! Mwanangu aliniacha mama bila kuuguza, hata hajaniambia shida yoyote. Labda ningempigia simu angeniambia shida aliyokuwa nayo mwanangu. Mtoto wangu aliniacha hivyo hivyo mzima mzima, hata alikuwa au ni mzima tu mama, nikakuta amejinyonga chumbani, amejifunga na kamba. Mwanangu aliniuma mno, mwanangu wa kiume pekee. Jamani, hebu naomba mniache, naomba mniache.
Labda ningempigia simu angeniambia shida aliyokuwa nayo mwanangu. Sikumpigia hata simu, nilikuwa sina salio. Nilisema niwahi nyumbani, labda kuna shida alionayo nisikilize, ndio nikakuta mwanangu amejinyonga. Mwanangu akaniacha hivyo jamani, mtoto wangu wa kiume, mtoto wangu mwenye miaka 12 akaniacha hivi hivi jamani, mtoto wa darasa la 7. Nikaumia jamani. Mtoto wangu bonge wangu jamani, ameniumiza, ameniumiza mno mtoto wangu, ameniuma mama, ameniuma kidonda, ameniachia kidonda. Nilimkuta mama amejining'iniza, mdogo wake yuko kitandani tu analia, mama hajajua kuongea, ni bado wa mtoto wa mwaka mmoja, analia, anamwangalia kakaka anazunguka. Maumivu makubwa mno jamani, wakina mama, uchungu mkubwa mno. Mtoto wangu nilikuwa nampenda mno mama, mtoto wangu kipenzi, nilikuwa namuhangaikia, nahangaika kwa ajili ya watoto wangu. Na asubuhi niliaka nasema hivi, naenda kutafuta ugali watoto wangu wale, nakuta mtoto wangu amejinyonga. Jamani, niliumia, nimeumia mno. Mtoto wangu, uchungu. Bwana.
Marehemu alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ananipenda, nilikuwa nampenda. Nilikuwa ni kijana nikaribisha vizuri. Nilipata taarifa muda wa saa 10 jana jioni. Nilipigiwa simu kutoka nyumbani, sikuamini kwa sababu aliniambia Kei Karosi amejiua. Nilikataa kwa sababu alikuwa ni mtiifu, alikuwa ni mpole, alikuwa ni mnyenyekevu. Akiambiwa kitu na mama yake, hata kama amemkosea mama, anawahi kuomba msamaha. Hata kama mama yake hayupo ametoka, anawahi yeye mwenyewe kujihukumu, anampigia mama yake simu. Hata kama hana salio, ataomba simu kwa jirani, ampigie mama yake simu, aombe msamaha. Na mama yake akishamwomba msamaha anasema Kei ameshafanya kosa, ngoja kwanza niende nyumbani. Lakini siku ya jana nilipokea taarifa dada hakuwepo, aliamka asubuhi akawa ameenda kwenye mihangaiko yake. Ilipofika muda wa saa 4, mtoto akaanza kumbipu mama. Akambipu mara ya kwanza kwenye simu, akamtumia meseji, mimi sina salio mwanangu, kuna nini? Mtoto sijui meseji ya kuiona. Akabipu tena mtoto mara ya pili, mara ya tatu akabipu. Dada akaanza kusema labda mtoto amekosa sukari nyumbani, ila sukari mbona imo, mwanangu ana shida gani? Akasema ngoja nifanye haraka haraka nirudi nyumbani. Anarudi nyumbani anakuta tayari mtoto ameshajinyonga bila kujua chanzo chochote. Kisa ni nini? Sababu ni nini iliyomfanya ajinyonge? Hapo tumebaki na labda, tumebaki tunaulizana ni nini shida. Bora angesema sasa, angeandika alipoandika barua kwamba mama, nakupenda sana, umpende mdogo wangu.
Asante sana. Mimi naitwa Sefu Rajab Sefu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Compound. Nilipigiwa simu na mjumbe wangu wa serikali ya mtaa kwamba mtaani kwetu kuna tukio la kijana wa darasa 7 kujinyonga. Nilikuwa niko nyumbani kwangu, basi baada ya kupewa taarifa hizo niliinuka moja kwa moja mpaka sehemu husika. Nilivyofika sehemu husika nikakuta majirani Wa nyumba ile wapo, wameshafika pale na watu baadhi wapo. Tuliingia ndani, tulibisha hodi, tukaingia ndani tukamkuta mfiwa. Tulimkuta mama wa marehemu mwenyewe.
Ndio.
Na baba wa marehemu mwenyewe. Kijana yule kisa alichojinyonga yawezekana ni ukali tu wa familia, kwa sababu inaonekana huwa akifanya kosa mama yake huwa ni mkali sana.
Ndio.
Mama yake huwa ni mkali, familia ile ni wakali. Sasa alihisi kwamba kosa hili nililolifanya sijui mama kama hata ni adhibu au baba. Kwa hiyo kijana aliamua kuchukua maamuzi, aliacha ameandika karatasi, mama nimekosea, mama nimekosea. Sasa kwa ufupi tu ni kwamba mtoto yule aliamua kujinyonga kwa ukali wa familia, lakini walijaribu kumwahi, wamefika wanakata kamba, tayari mtoto ikawa muda wake umeshafika. Basi tuliita vyombo vya ulinzi na usalama, tuliwataarifu kituo cha polisi wilaya ya Geita, walikuja wakaangalia na wakafanya uchunguzi, na bahati nzuri basi tulipeleka mwili mochari, tukasubiri majibu yao, na umefika muda basi wakatupa barua na wakaturuhusu familia waende wakazike. Mimi bana ni waase tu wazazi wenzangu kwamba tupunguze ukali, tuishi na familia zetu kwa mapenzi. Mtoto anapokosea tumwambie kwa mdomo, lakini vile vile tukae nao chini watoto tuwakanye, tusiwe tunatumia tu maamuzi ya kuwaadhibu.
Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Regina Baltazari, mwandaaji ni Baraka Flugence.